Diamond Platnumz amepitia shida nyingi sana hadi kufikia mafanikio yake hivi sasa. Ukiwa kama mwanamke ambaye umeyatazama ama umeisikiliza historia ya Diamond Platnumz ambaye alihangaika sana akiwa peke yake na mamake hadi kuyafikia mafanikio. Na katika mazingira tunayoishi, wakina mama wengi ama familia nyingi zimekuwa zikizuia baadhi ya watoto wao kufanya vile vitu wanavyovipenda ambavyo huenda vina matokeo chanya ya baadaye. Hii wewe inakupa mtazamo gani ama unawasa nini wakina mama wa baadaye katika familia zetu kutoka Tandale?
Yaani mimi ninachowasihi wakina mama wasiwe wanakataza watoto wao kufanya kitu jambo fulani, kwa sababu hiyo ni kitu, yani ni msukumo wa mtoto kufanya kitu fulani kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona mbeleni. Kwa hiyo mimi ninachowasihi wa mama wa baadaye, msije mkawakataza watoto kufanya kitu fulani wakiwa wanaitaka, kwa sababu itakuja kuwasaidia baadaye na itawanyanyua pia na watu wengine na jamii kwa ujumla inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wa mama wenzangu, jamani, msije mkawakataza watoto kufanya jambo ambalo wanataka kulifanya baadaye. Yaani mtoto akikuletea jambo, mama bana, mimi nataka kufanya kitu fulani, usimkataze, muache akakifanye, kwa sababu ni kitu ambacho amekiona kina maana na ameona ni kitu ambacho kitakuwa na faida baadaye na atawasaidia na watu wengine, kama Diamond Platnumz leo alivyowasaidia watu. Ni kitu ambacho alikuwa amemshirikisha mamake bwana kwamba mimi mama nataka nikajiunge na kiufupi kiwa na muziki. Mamake akamwambia mwanangu labda akafanya hichi kitu. Ndio maana Diamond ameenda akakifanya, amefanikiwa, ndio maana atusaidia na sisi kama kitu alichofanya leo.
Wewe mwanao akikuomba sasa hivi aende akawe msanii ama anaomba mama nipeleke katika majukwaa ya muziki, upo tayari?
Nipo tayari kwa sababu ni kitu ambacho yani ni msukumo wake wa moyo wake ndio inamsukuma hivyo. Kwa hiyo siwezi nikamkataza.
Na kama mwanao akafanya kitu lakini akawa anakutana na changamoto nyingi, wewe utamsii nini kama mama ili kumjenga na kumwendeleza katika kile anachokifanya?
Mimi kama mama nitakiangalia kile kitu ambacho mwanangu anakifanya, nitamshauri. Kwa changamoto anazozipitia nitamshauri, bwana labda fanya hivi, fanya hivi. Atafight maisha kwa sababu gani? Hamna kitu ambacho unaweza kukifanya usipitie changamoto. Watu wengi wanapitia changamoto sana. Hata sisi tumepitia changamoto kuanzia tulivyozaliwa mpaka tumekuwa tukazaa na wanaetu, tumepitia changamoto nyingi sana.
Shukrani sana, nashukuru. Diamond Platnumz katika ukuaji wake alikuwa hawezi kuchagua kazi, yani kuitenga kazi hii akaiona mbaya au nzuri, alikuwa anafanya na kujituma. Je, wewe kama mama wa familia, ili swala unalizungumziaje? Kwa maana tunafahamu familia nyingi zinapenda kuchagua baadhi ya kazi kwa vijana wao ama kwa familia zao. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Mimi kama mama familia baadaye, mimi nawashauri cha kwanza kwa vijana. Vijana msichague kazi. Kwa sababu unavyochagua kazi huwezi fight maisha. Yaani kazi yote inatakiwa uipige. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana msichague kazi. Kazi yote inakuja mbele yako naomba uipige. Kwa sababu gani? Huwezi kuifight maisha kama unachagua kazi. Ukichagua kazi huwezi kujenga familia yako, huwezi kujenga na jamii inayokuzunguka. Tafadhali msichague kazi. Kazi yote inayokuja naomba uifanye. Na unapofanya kazi, fanya kazi kwa ukijua kwamba kuna kitu unachokitafuta cha baadaye. Na usiache kazi unaifanya, kwa sababu kuacha kazi ni rahisi lakini kupata ni ngumu. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wenzangu, vijana wenzangu, naomba msichague kazi, kazi yoyote fanyeni.
Na ukiachana na hayo, miongoni mwa vitu ambavyo vinatusumbua ni watu kusahau walikotoka. Je, kupitia Diamond Platnumz na watu wengine ambao wamefanikiwa lakini wanasahau walikotoka, unawashauri nini wewe kama mama wa familia?
Mimi nawashauri jamani Watanzania wenzangu, msisahau mlikotoka. Kama Diamond Platnumz amenifurahisha sana kwa sababu ni mtu ambao ameonyesha yani sijui niseme nimzungumzie vipi. Yaani Diamond Platnumz amenifurahisha sana mpaka nashindwa kuzungumza. Kwa sababu gani? Haifai usahau ulikotoka. Ukisahau ulikotoka utakuwa sio mwanadamu kwa kweli wa kawaida. Usisahau ulikotoka kwa kweli. Diamond Platnumz amenifurahisha sana sana sana. Ndio kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mtu anaweza akatoka sehemu fulani ambapo labda anaona ni kubaya kubaya, labda yani akaja akatoka baadaye kimaisha. Haiwezi kusema kwamba bwana mimi ni mzaliwa wa Mbagala, sijui mimi ni mzaliwa sijui wa wapi, haiwezi kusema. Anaweza akasema labda mimi nimetokea Marekani au nimetokea Ulaya, lakini hayo sio mapigo. Natakiwa tu useme sehemu yako halisi ulikotokea, au pigwi. Ni kitu simple tu. Yaani Diamond Platnumz amenifurahisha sana.
Zamani ilizoeleka hapa Bongo, watu walikuwa wanafanya muziki ama wanamuziki walikuwa wanatoka katika familia ya kitajiri, lakini pia walikuwa wanatoka katika ile mitaa ambayo ilikuwa inasadikika kwamba zinaishi familia ambazo zina uwezo wa kujikimu kipesa na kuendesha maisha yao. Lakini hivi sasa kuna wasanii ambao wanatoka katika mazingira magumu ambayo huenda inasadikika kwamba ni watu wanaoishi katika mazingira magumu, mfano ni Diamond Platnumz. Je, wewe kitu kama hichi ambacho kinatokea hivi sasa, Diamond Platnumz kutoka Tandale anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika majukwaa makubwa ya kimuziki. Hii inakupa picha gani kutoka katika mazingira magumu hadi kuwa superstar mkubwa?
Cha kwanza nimefurahi kwa sababu amewakilisha sehemu alikotoka. Yaani tuseme uwakilishaji wa Diamond Platnumz kusema kwamba yeye ni mzaliwa wa Tandale. Yaani tuseme kwanza amewagusa na wasanii wengine labda ambao wako chini bado hawajatoka kimuziki. Kwa sababu unakuta msanii, kwanza unakuta mtu ana kipaji, anaogopa kujitokeza kwa sababu labda anaona yani yuko chini, yani yuko na maisha ya chini, kwa hiyo labda hawezi kutoka, labda na mazingira ambayo labda na eneo ambalo alikozaliwa, yani anaogopa, yani kivyovyote tu hivyo anaogopa yani kutoka, yani kuonesha kipaji chake. Yani Diamond Platnumz alichokionyesha yani ni kitu kizuri sana, na amewagusa wasanii wale ambao ni wako katika mazingira magumu au katika maisha ya chini. Yani amewagusa kiujumla kama watu hawajaelewa, lakini Diamond Platnumz amewagusa na anatia moyo kwamba asikate tamaa. Na Diamond Platnumz ameonyesha msimamo wake mkubwa sana. Diamond Platnumz anaonyesha kwamba msikate tamaa popote pale unakotokea, haijalishi kwamba ni katika mazingira gani, haijalishi kwamba umezaliwa sehemu gani, wewe usikate tamaa, we kaza buti, fanya kazi. Kikubwa ufanye kazi, usikate tamaa.
Yes, hayo ilikuwa ni maneno kutoka kwa bidada ambaye amemaliza kwa kusema kwamba mazingira yoyote, kwa hali yoyote ile unayotoka wewe mwenye kipaji ama unayofanya kazi ya aina fulani, inakupasa ukaze buti, ufanye kitu kwa ufasaha. Ipo siku dunia itakusikia na itatambua kama Diamond Platnumz kutoka Tandale hadi kuweza kuiwakilisha nchi katika majukwaa makubwa ya kimuziki. Yes, nilikuwa na mkazi wa Tandale, umeyasikia mengi na amezungumza mengi, lakini pia ameushauri watu wanaotokea katika mazingira magumu ambao hawaamini kwamba siku moja ndoto zao zitafanikiwa. Lakini pia akatoa mfano kupitia Diamond Platnumz kwamba ametokea mazingira magumu, lakini ameweza kukipigania kipaji chake mpaka hivi sasa watu tunamfahamu kama msanii mkubwa, lakini pia anasimama katika nchi tofauti tofauti ambazo haziongei Kiswahili na anatumbuiza na kutufanya tutembee vifua mbele kutokana na sanaa anayoifanya kupitia Bongo Flava ya hapa Bongo. Nafahamika kama Chapo 95 kutoka Kaskazini Mix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata habari na matukio yote yanayoendelea kutrend hapa Bongo. I sign out, lakini usisepe kwa ajili ya updates nyingine. It's over.